Siku mbili of course, lakini kwenye media ni muda mrefu.
Tujaongea siku ile ya press. Kwenye media ni siku mbili nyingi, sio mchezo.
Nyingi matukio yamepita pita hapo.
Aha. Wewe una story gani leo? Akiwa umekuja wangu wangu, godi godi.
Mnajeuri, ni maana nimekufuata usiku. Mnajeuri sana Yanga. Yaani mamlaka wanaandika barua. Hivi zile barua mnakuwaga zimesha printiwa, yani nyinyi kuprinti au inakuwaje? Sababu ile siku sio kidogo tu pap.
Na kule wanalipa.
TFF wameandika, tunajua labda kesho mtajibu on the spot.
Wakilipa sisi ni hapo hapo, sisi huwa hatulali na zege, si hatulali na zege.
Au ziko kwenye kompyuta kabisa.
Mavala, unajua kuna kitu kimoja, unapoamua kujitoa kafara kwa ajili ya wengine, usiogope kufa hata kidogo. Yaani ukiamua kwamba sasa hivi nimeamua kurekebisha jambo moja, kwa hiyo nitajitoa kafara kwa ajili ya watu wengine, wala usiogope kufa. Unajua kwa mfano nyinyi kwa waandishi wa habari pale TFF pale, kwangu mimi nikipaangalia, hata nyinyi waandishi wa habari mna kama mmewekewa mfumo fulani, mfumo dume ambao sio mzuri kwenye maisha halisi ya Kitanzania. Maisha yetu si wa Tanzania ni wa kweli wa wazi, lakini tunapenda uhuru zaidi. Sisi tunapenda kuwa na maisha fulani hivi, yani kila mtu awe na uhuru wa kufanya mambo yake, kila mtu awe na uhuru wa kufanya mambo yake, mradi tu usitembee uchi, yani kwa maana ukatembea mwili mzima hujavaa nguo, au labda usitukane viongozi wa juu wa kiserikali. Lakini maisha mengine kama unaweza kuseto kaseto kaishi unaishi.
Maisha hivyo.
Sasa TFF, viongozi wa TFF wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kama wametengeneza ngome fulani hivi kwamba wao hawapaswi kuguswa, hawapaswi kuingiliwa, hawapaswi kuambiwa ukweli. Hayo sio maisha ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi na kila kitu kinajulikana. Mavala, leo tunaongea mimi na wewe, kombe la dunia ambalo linaendeshwa na FIFA, kombe la dunia linajulikana bingwa anapata shilingi ngapi. Kombe la Euro linajulikana bingwa anachukua shilingi ngapi. Hiyo sio bingwa mpaka mshindi wa pili, mshindi wa tatu, mpaka wa mwisho. UEFA Nation juzi wamechukua kina Ronaldo, wamecheza na Spain, bingwa anajulikana anachukua shilingi ngapi. UEFA Champions League bingwa anajulikana anachukua shilingi ngapi. The same hata ukizunguka ligi kuu ya Uingereza, ukija CAF Champions League hii bara letu la Afrika, kuna CAF Champions League, kuna Confederation, tunajua bingwa anachukua shilingi ngapi, akitolewa na mshindi wa pili anachukua shilingi ngapi. Nyie wenyewe si mashahidi, Makolo juzi wameshika nafasi ya pili Confederation, wameokota kibundo chao si 1.2 sijui, si ndio?
B. Yes.
Billions, ambayo Yanga kashikia nafasi ya tatu kwenye makundi kachukua milioni 800, si ndio?
Yes.
Eti saizi sisi wa Tanzania tunabishana CRDB Federation Cup, hatujui watu wanachukua shilingi ngapi. Angalia mpira unavyoendeshwa. Angalia tu mpira unavyoendeshwa. Hivi vitu sio vya masiala ujue. Yaani anatokea tu mchambuzi kutoka kituo cha fulani cha radio, kwa sababu yeye maslahi yake kutetea TFF, kutetea Kolo, yeye anaamini muda wote anaweza kaongea. Mikataba inabadilika. Milioni 50 tulikuwa tunachukua kwa Azam kipindi kombe la FA ya Tanzania liko chini ya Azam. Mdhamini kabadilika, kaja kaongeza hela. Maana hela alikuwa anatoa Azam na hela iliyokuja kuingia kwa CRDB, CRDB ilikuwa kubwa, ndio maana akapewa tenda. Kwa hiyo hapo kuna gharama za kuendesha kombe, labda atakayetoka hatua za awali ataokota kidogo na nini na marefa na nini na nini, lakini inakuwaje ile ile milioni 50? Na ilikuwaje watu wakawa wajui mpaka tunakuja kubishana?
Mpaka mambo yanamwagika.
Yaani mpaka mambo yanamwagika. Yaani kwa nini kombe lisiwe wazi kwamba bwana, kombe hili ukichukua unachukua shilingi kadhaa? Sio, umenielewa? Lakini ni uhuni ambao unaendelea kwenye mpira wetu. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona mpaka zimeleta hizi mushkeli za barua ni kiasi cha kukaa na hela za watu. Hela za watu. Hivi ni vilabu vinaendeshwa, shekhe. Sisi tunaumia wanachama, tunatoa ada zetu kila mwaka. Inawezekana mnaona kila mwaka, sisi tunalipa kila mwezi. Na unaweza ukaiona kama ni kila mwezi, lakini inawezekana tunatoa kila siku.
Sababu si hela inagawanyika. Kama kwa mwaka tunalipa 24,000, ni miezi 12, ina maana kwa mwezi tunalipa shilingi ngapi? Shilingi 2,000. Kama tunalipa shilingi 2,000 kwa mwezi, ina maana kwa siku pia inagawanyika vile vile. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tunatoa hela, hatutoi majani. Na hii klabu inaendeshwa, ina maana wachezaji wetu wanaposhinda mchezo kuna bonus wanapata. Sio tu hela zinatoka kwa tajiri, wakati mwingine tunachukua kwenye mashindano kwamba hii si tumewini, sisi ni bingwa, tunachukua hela yetu tunawagaia watu. Sasa unapokaa na hela yetu, mambo yetu sisi mengine hayaendi kwenye timu yetu, alafu wewe umekaa na hela msimu wa kwanza unazo, za msimu wa pili unazo, za msimu. Unajua hivi vitu vinaumiza sana, ni utapeli wa hali ya dunia.